Kwa uchache mechi ilikuwa nzuri. Zama ufundi ilikuwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni kila mtu alijaribu kusimama vizuri uwanjani. Kikubwa tu kama nasema kuwazidi kuwa kama kipindi cha kwanza tulijaribu kutafuta nafasi mapema. Ile nafasi tumezipata kwa tumezitengeneza vizuri tukapata magoli mawili, ile kimetupa kutuliza roho. Ila kipindi cha pili na kama mwishoni walipata goli la free kick, ila ukiona kwenye mpira mara nyingi kama 2-1 kama dakika kama zile na goli mwenyewe kuna goli moja anajaribu kuweka pressure, isipokuwa tu wenye wachezaji wenye wana goli mbili wangekuwa wangetuatie roho itulie vizuri, tumiliki mpira. Kama tungemiliki mpira kipindi cha pili na imani tungepata lingine sasa, ila kwa mpangilio cha lazima tu tumepata ushindi, nashukuru Mungu. Yes, kwa mabadiliko ya haya zaidi ilikuwa hatukutarajia kama yeye anaanza kaumia kwa style ile. Ni kwamba sasa tumemtia hawezi kuwa kuja kwenye level moja na yaya. That's why unaona kama tumekuwa kama tunarudi chini. Mwanzo kwa yeye akipata mpira anajaribu kwenda mbele, hawezi anapata mpira anautuliza watu wanasimama na kuwa watu wanaziba nafasi mapema. Sasa tunapata shida tukiruhusu mpira wanatushambulia zaidi. Sasa tatizo sio likubwa, tatizo likubwa ni kwamba kila mechi kuna na speed yake. Mechi ya Mbeya City haikufanana na mechi ya ilikuwa nyuma kidogo. Na imani kama hali inatokea uwanjani kwenye mechi moja inakuwa ni watu kutizama tukosoe nini turudi nini. Sasa kizuri ni kwamba tunapata ushindi leo, tutajaribu kutizama huko mbele, ila kweli kuna pressure inakuja kama kipindi cha pili mara nyingi inakuwa kama watu wanazembea. Na ila sasa kuzembea inabidi tutizame kama sisi kama staff ya timu tutakosoa ili hiyo hali tujaribu kuiondoa. Ile kwamba kuruhusu goli sio swali la defense, ni kwamba ni swali la timu nzima. Ukitazama mara nyingi goli tuna lose, goli tuna concede nyumbani, kwamba ni mpira unakuwa umenyang'anywa kwenye striker, akinyang'anywa mpira inakuwa anazembea kuukaba, mpira unaishia kwetu. Sasa hiyo hali inakuwa ni kwamba tunajaribu kuifanyia kazi. Kwa mechi ya Simba tuliruhusu goli mbili, mechi ya Coast tumeruhusu mbili, leo tumejaribu tunaruhusu moja, na imani kwamba ukiona kama tumeruhusu mbili mbili leo moja, ni kama tatizo tunaanza kuliondoa. Na imani mechi ya kufuata hatutaruhusu goli.